Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Ujinga wangu. Oh. Ujinga wangu. Hey, amzee. Ujinga wangu.
Nisikilize kwa makini. Mwambie mmeo kuwa hii mali sio yake peke yake. Mali ya watu wawili. Maana baba kafa akatuacha watoto wawili. Yeye kacha na mimi Mwaka. Kwa hiyo cha msingi mwambie kabisa mmeo kwa bwana Mwaka akasemaje? Hii mali lazima iuzwe. Yeye kwa nini anakataa kuuzwa? Yaani yeye nani? Yeye hii nyumba yake. Yeye si ajenge yake. Sasa mwambie mmeo, na wewe mtoto. Mwambie baba kabisa akirudi kwa bwana, mwambie bwana baba mdogo kasemaje? Lazima nyumba iuzwe hii. Umesikia? Sasa mimi naondoka zangu. Saa 11 nikija hapa lazima kieleweke. Sina mjadala. Mmeo nitakutana naye pote, nitakuja kumwambia bwana kwa bwana blaza. Bwana hapa lazima pauzwe. Kila mtu agawane tukajue kufia mbele huko. Sio hapa tena. Mimi naondoka zangu. Mbele ndio.
Oh, ujinga wangu. Oh. Ujinga wangu.
Mume wangu, mwaka leo kaja hapa. Kabwata, katukana, anasema hii nyumba hii sio yako peke yako, ni yenu yote. Kwa hiyo hii nyumba anauza na hivi ninavyokuambia hivi, mtoto akashapata. Hata sielewi mimi nilikuwa kuna matatizo gani, nashindwa kumuelewa kabisa.
Hivi wewe ana akili timamu kweli? Hivi anavyohisi yeye hapa tukiuza tunapata shilingi ngapi? Au ukiuza hapa unaenda kukaa wapi? Mambo haya yeye afikirii kwenye kichwa chake. Sawa, anataka kuuza, anataka kufanya nini? Ndo aje kubwatize wewe, aje azungumze na wewe. Wewe hapa pana kuhusu nini? Yeye akuongelea bidi aongee na mimi.
Yaani nashindwa kumuelewa ndugu yangu sio matatizo gani yani.
Mke wangu, mimi naomba nisamehe. Naomba nisamehe sana mimi.
Sawa, sio. Kuna neno kufanyaje sasa?
Mimi nitazungumza naye yatakuisha. Unajua yule mtoto ni mpumbavu. Yaani ni mpumbavu, mpumbavu. Sijui ana mawazo gani. Yaani ni mabange, sijui mapombe. Haya mapombe pombe ya ajabu ajabu sio leko unakuta kachupa kadogo tu alkohol kibao. Yaani yanawazibua akili. Yule mtoto mpumbavu sana. Tena mpumbavu kweli kweli. Ila wewe mimi nakuomba nisamehe. Mimi nitazungumza naye ataisha mke wangu.
Mwanangu bwana Tule. Yaani mimi kule mipango yote nishafanya. Yaani kule nimefanya gesi, yani nimefanya kero, nimefanya vurumai, nimefanya kila kitu. Yaani mimi kule nimeendelea kukinukisha shemeji, kaka, majirani wote wamesikia nilichofanya pale mtaani. Yaani mpaka kitaeleweka ndugu yangu.
Yaani umekifanya kime
Yaani balaa tupu.
uko vizuri na kukubali. Sasa kaza hivyo hivyo mwanangu, kaza. Wewe ndio mwanaume, wewe mimi nakuelezea, yani hapo pesa nje nje.
Mimi nakwambia ndugu yangu, yaani kwa jinsi nilivyoanza hivi, na jinsi ninavyotaka fedha na shida nayo, mwanangu lazima kifanikiwe.
Lazima tupate pesa. Ha? Ha. Ndio. Basi poa.
Lazima kifanikiwe baba.
Aminie.
Twenzetu hivi.
Hivi hivyo, ngoja twende hivi kwanza. Twende hivi kwanza.
Oh, ujinga wangu. Oh.
Hivi Mwaka, mimi nataka nikuulize kitu. Kitu gani kilichokufanya mpaka ukambwatize shemeji yako?
Sasa blaza, wewe mara ngapi kakaangu nakwambia swala zima la kuhusu kuuza nyumba? Wewe hutaki. Mwisho juzi usiku nimekufuata mabwana kaka, katokea mteja. Hii nyumba tuuza, lakini mwenzangu hutaki na uelewi kwa sababu gani sasa?
Unajua unachoshindwa kuelewa wewe ni kitu kimoja. Sawa. Hivi unadhani hapa utapata shilingi ngapi? Eh? Unadhani hapa utapata shilingi ngapi? Au hapa wewe ukiuza hapa kwa mfano, wewe hapa unauza unapata shilingi ngapi? Au utakwenda kukaa wapi? Hayo yote wewe ufikirii kwenye kichwa chako. Mimi nina mtoto kama hivi. Unatarajia huyu mimi huyu anakwenda kuishi wapi?
Kaka, mali ya ulisi mwafaka yake kuuza. Hakuna mwafaka mwingine. Wewe, mwanao, mkeo mkipata hela yenu, mtajua mwenyewe mwende mkanunue kiwanja wapi. Mimi wazo langu, maarifa yangu, mbinu zangu ndio hizo, kuuza nyumba na mteja yupo, kila kitu.
Nenda kwa mama, nenda kwa mama.
Wewe cha msingi pia na wewe pia cha msingi lako utajua ndio ukafanye nini.
Na nenda kwa mama.
Kwa hiyo cha msingi brother, hapa hakuna mjadala. Mimi utaona mkorofi, utaona mimi mtata, utaona mimi mdhulumishi, lakini mimi malengo yangu ndo hayo.
Kwa hiyo umedhamiria kabisa unataka kuuza.
Ndio lengo langu.
Sawa, nimekuelewa. Wewe nenda, mimi nimekuelewa. Nenda, nenda, kaendelee na kazi zako.
Ah, poa.
Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Smell.
Kuna kipo na mawazo sana. Unawaza nini?
Ni kweli sipo sawa, lakini kitu kikubwa kinachosababisha niwaze zaidi ni kuhusu huyu Mwaka. Mwaka hataki kuelewa, ameng'ang'ania kwamba hii nyumba tuuze.
Sasa kwa nini unafikiria nini?
Mimi nimeamua nimkubalie kwa sababu hata yeye pia ana haki. Unajua hii ni mali ya urithi, kila mtu ana haki. Lakini kitu kinachonisababisha niwaze au niwe mnyonge sana ni kwamba tutakapouza najua tutagawana. Baada ya kugawana hiyo yenyewe itakuwa ishapungua tayari. Tutaenda kuishi wapi? Au itatosha kuweza kupata labda kununua nyumba au kununua kiwanja na kujenga? Hichi ndio kitu kinachoniumiza sana mke wangu.
Haya, sababu ni mwanaume. Haina shida, mimi nakusikiza tu wewe.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja niendelee kutafakari.
Wa ndugu yangu. Vipi? Mambo yanaenda vizuri ama vipi? Sijaelewa elewa.
Mambo yanaenda vizuri kama tulivyopanga. Yaani mpaka wiki hii ikiisha. Jiandae, wewe tafuta dalali tu.
Hicho mimi ndo ninachokupendea ndugu yangu. Yaani wewe mambo yako yako vizuri na ninapokushirikisha dili zangu uniangushaje. Sasa kwa kutokana kwamba umeanza kuonesha mwangaza wa mafanikio, mimi siku ya leo nataka nikupe zawadi na utaipenda hiyo zawadi na utaifurahia.
Basi sawa.
Bwana mheshimiwa, mimi nimekuja.
Ndio.
Ujaji wangu ni kuja kukuomba ushauri. Maana nakumbuka hata marehemu baba mlikuwa mnaishi vizuri kwa kushirikiana, kuheshimiana na kushauriana.
Kweli.
Ushauri wenyewe ni kuhusu mimi yule ndugu yangu Mwaka.
Ndio.
Mwaka bwana amekuwa pasua kichwa sana. Mwaka anataka kile kibanda tukiuze.
Kile kibanda mlichoa na mzazi wenu.
Haswa. Yeye anaomba tuuze au anataka tuuze. Jambo hili halijaanza jana wala juzi. Na sio kidogo kidogo, mpaka kwa majirani na watu wengine. Sasa hivi imekuwa too much. Kama maji yamefika hapa. Lakini nikaona nisikurupuke kufanya jambo lolote pamoja na kero unazokutana nazo. Nije nipate ushauri pia kutoka kwako.
Umefanya vizuri sana kwa sababu mimi marehemu baba yako tumeishi vizuri sana. Tukiwa tukishauriana mambo mbalimbali, aidha kuwa kuna maradhi watu wanaumwa, kuna misiba, kuna harusi, vitu vingi tukiwa tukishauriana. Ni mtu mcheshi, ni mtu mwenye kupendana na wenzake, si kumuona au kusikia amegombana na mtu yoyote hapa mtaani. Kwa hiyo wewe hukufanya kosa kuja kuomba ushauri kwangu, umefanya vizuri sana, na mimi ndio napenda hivyo. Sasa mimi ushauri wangu, kama yeye anahitaji muuze kile kibanda, ilikuwa si vyema, sio vizuri, sababu marehemu baba yenu anajua kabisa kwamba huu ni urithi wa wanangu. Leo aishaondoka duniani, watoto mnauza, sio vizuri. Lakini sasa kwa sababu nimeshakuwa ni kero kama ulivyozungumza, mimi kwa ushauri wangu sasa, mkubalie, kiuzeni kile kibanda. Mkishauza nadhani mtagawana pale, kila mtu mtakachokipata.
Ndio.
Ila mtakachokipata kile utakachogawana na yeye, Wewe kabla hujafanya chochote kuhusu ile hela ambayo mtagawana, kwanza urudi kwangu tena tuweze kushauriana. Sawa, kwa sababu yeye anaona kwamba kile atakachokipata ataona labda tayari atatajirika, kitamtajirisha. Kwa hiyo wewe nakuomba tu kabla hujafanya chochote katika ile mtakachokigawana, uje kwangu ili tushauriane tena, tujue tutafanya nini.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Ndio.
Nimekuelewa. Wacha nikapambane nalo hili, tuangalie pale litakapofikia.
Ndio. Sawa.
Ila usinichoke.
Hapana.
Nitakuja mara kwa mara ili kuhitaji hili jambo liweze kukaa sawa sawa.
Hapana, siwezi kukuchoka kwa sababu hata marehemu baba yako alikuwa tukishauriana mambo mengi bila kuchokana. Sikuchoki, hatuwezi kuchokana na nasema karibu sana. Iwe usiku iwe mchana, tuweze kushauriana mambo mbalimbali.
Mimi naomba nikuage, maana yake toka nimetoka asubuhi sijarudi huko nyumbani. Sijui maana yake kila siku ni ugomvi. Sasa sijui kama leo kumesalimika au kashamtia makofi shemeji yake. Maana yule jamaa sasa hivi amekuwa kama mwenda wazimu.
Basi sawa bana.
Bana sawa, hamna shida.
Inshallah Mungu akipenda.
Haya sawa.
Haya.
Bwana nini bwana, subiri kwanza, subiri, subiri kwanza.
Sasa subiri nini sasa?
Jamani, kitendo hicho unachotaka ukifanya sio sahihi. Bwana subiri, unajua hapa kwa kakaangu hapa. Je, akikuta tunafanya hicho kitendo atatuelewaje au atanifikiriaje mimi mdogo wake? Sasa.
Pendo sasa mbali kakako alikwenda kule. Anarudi saa 10. Hii sasa hivi tunakwenda saa 4, kuna masaa zaidi ya matatu hapa katikati au?
Lakini pia haiwezekani hapa kwa kakaangu, mimi namheshimu sana kakaangu. Nisikilize kwa makini. Iko hivi, mimi niko hapa ndani ya wiki moja au mbili. Siku nikitaka kuondoka ujiandae twende wote. Ndio tutaenjoy vizuri.
Nisikize basi kwa makini Pendo. Alafu umesema uko ndani ya wiki hizi mbili.
Mbili, wiki moja au mbili.
Kwa nini una subira?
Kuwa na subira.
Haya sawa.
Niambie ndugu yangu.
Fresh mwanangu.
Uko fresh?
Kama kawa.
Dai bwana, vipi umeshafanikisha mpango?
Kiukweli mpango sijafanikisha kwa sababu gani? Dada yako mwanangu anasema nakuheshimu sana wewe.
Ni kweli? Yule kweli ananiheshimu kwa sababu yule ni dadangu, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo asingeweza kufanya chochote kiukweli. Ila tu nilikuwa najaribu kwamba je, anaweza akayafanya au tulokusudia ama vipi. Lakini fresh mazali imekuwa hivi basi sawa. Ila tu bahati yako hajakutukana. Yule dada yule kiukweli ukimwendea ovyo anakutukana, anakuchambua mpaka yani wewe mwenyewe unajiogopa yule jinsi alivyo. Ila kwako wewe amekuheshimu sana kiukweli. Labda pengine amelinda heshima kwa ajili yangu, sijui ama hata sielewi. Ila kitu kimoja, tuachane na hayo. Tukishakamilisha huu mpango, muda wa kuondoka, akiondoka ile unaondoka naye. Sawa? Ukishaondoka naye huko ndo unakwenda kula raha zako we mpaka utachoka mwenyewe.
Mwaka.
Naam.
Kwa hiyo nakuuliza mara ya mwisho, uko serious kabisa nyumba unataka tuuze?
Kaka, mimi hata sasa hivi, yani hata sasa bwana kusema bwana tuuze, mimi niko tayari kuuza.
Kabisa?
Mimi niko tayari kuuza hata sasa hivi. Ukisema bwana lete mteja, mimi naita mteja hapa nauza.
Haya, nenda kalete mteja hata sasa hivi.
Eh?
Kalete mteja hata sasa hivi.
Basi poa.
Mm,
Ndugu yangu bwana, mambo yamekwisha.
yeah.
Mambo yamekwisha. Wewe lete mteja hata sasa hivi.
Nakukubali, nakukubali, nakukubali. Sikiliza, nakuletea mdosa huyu hujawahi kumuona.
Langu kubwa na nia yangu kukuoa, sio kukuchezea kama vijana wengine. Ushafahamu? Dhumuni langu kwa sio kukuchezea. Sasa ndio maana ulivyoniambia nikungojee ndani ya wiki mbili hizi. Nimekubali kufanyaje? Kukungojea. Kwa sababu sina lengo la kukuchezea kama vijana wengine. Yaani usinichukulie hata mimi muuni sana. Mimi kijana mmoja ambaye muungwana, mstaarabu tu.
Kweli?
Eh.
Nashukuru sana. Mama utanioa. Kumbe unanipenda.
Mimi nakupenda ndio maana tulia. Umeona dadangu eh? Hapa mwisho kwenye upande mabati yale kule yale na kule kwenye choo kule kote. Umeona? Umeona upande haya mabanda mabanda jiko hapa. Kote kule kote msingi. Upande kule kule kuna njia kubwa ya gari na upande huo pia kuna njia ya gari. Ila huku tuliziba sababu tulimuuzia jirani yetu. Kwa hiyo njia tupate kwa hiyo njia tumeiua. Ila njia kule inatoka na huku pia njia inatoka. Kwa eneo ndio hili hapa hili. Hapa kuna nyumba maana ila hapa uwanja tu dangu ndio unafaa kidogo, umeelewa? Kitu kama hivyo.
Hapa patauzika, usio na wasiwasi. Taleta mteja.
Basi dadangu. Safi dadangu, nashukuru sana.
Haichukui hata mwezi hapa.
Basi. Umesikia? Baby, mimi ndani ya wiki hizi mbili hizi. Kwa hiyo tukuza mimi napata mahela na kuwa boss, bonge la boss.
Kweli?
Ha, sasa mimi nakutania.
Mimi ndo maana nakupenda wewe sana mpenzi wangu.
Na nikipata hayo mahela popote unapotaka ndani ya nchi twende, hata nje ya Afrika Mashariki twende. Chagua chochote unachotaka kununua, chagua chochote unachotaka unachokipenda baby. Umeelewa?
Kweli?
Ah, sasa mimi nakutania.
Mimi jamani da, nakupenda sana.
Umeelewa?
Sidhani kama nitapata mwanaume mwingine zaidi yako. Nakupenda sana.
Yaani mwenyewe kwako niko nyanga nyanga kabisa.
Kweli?
Eh.
Nitakula bata mimi jamani.
Yaani wewe kula bata mpaka bundi waone wivu.
Mm. Yeah. Whoa.
Umesikia Pendo? Katika mpango huu nahitaji tusipoteze hata punje.
Sawa.
Usifanye kosa lolote. Mambo yaende kama tulivyopanga.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio nimekuelewa. Kwa hilo ondoa shaka. Yaani kutoa wasiwasi kabisa.
Mambo usiniangushe.
Siwezi kukuangusha, niamini.
Sasa nyinyi blaza na shemeji hapa tena tushachukua hela. Na mimi na hela yangu ipo kwenye begi. Jamaa katoa siku tatu tu asikute mtu hapa. Ina maana jana, leo na kesho. Sasa unavyozidi kukaa hapa, asije baadaye kaja kuweka zumaika ukaona kama mtu anakudhulumu. Kwa hiyo cha msingi mimi naondoka zangu. Tutakutana kaburini, mimi ndo huu mguu wa kutoka.
Mwambie bye. Mwambie hai. Mwambie. Mwambie hai, yule anaondoka.
Ambambie bai nini? Yule mwana yule ana akili, mwache ondoke zake.
Aende.
Tena nayo. Ah, bwana mimi ujaji wangu wa leo ni kama tulivyozungumza siku ile. Tulivyozungumza siku ile nakumbuka ilikuwa baada ya kuuza nirudi tena. Sasa ukweli ni kwamba leo asubuhi ile nyumba imeuzwa.
Ile nyumba leo imeuzwa.
Leo nyumba imeuzwa. Na bwana Mwaka hivi tunavyozungumza sasa hivi hayupo kwenye mji huu. Mimi nimekaa nikafikiri nikaona hapana. Ngoja nirudi tena kwako nije kupata ushauri.
Karibu sana.
Asante.
Umefanya vizuri kwa sababu tumezungumza kwamba ukishauza mruhusu auze, mkishauza mkishagawana kile ambacho mtagawana, kabla hujafanya chochote uje tuweze kushauriana tena.
Ndio.
Mimi nashukuru kama umerudi na tutashauriana tena ili mradi mambo yaende vizuri. Mimi naamini kile ambacho mmegawana wewe na ndugu yako hakitatosheleza kununua uwanja hapa mjini pamoja na kujenga.
Ndio.
Sasa ushauri wangu, aidha utoke nje ya mji, unaweza ukapata uwanja wa bei nafuu na ukajenga hata kama chumba kimoja, kwa sababu wewe hapo ulipo una mke na una mtoto.
Wanahitaji sehemu ya kukaa kwa utulivu. Kingine sasa, kama ukiwa unaendelea kuhangaikia kutafuta ule uwanja kule nje ya mji na kujenga, ushauri wangu kwanza uje ukae hapa kwangu. Nataka uje ukae hapa kwangu kwanza ukiwa na seti kule, kwa sababu wewe kwanza ni mtu mstaarabu, nimekuona ni mtu mwema, kwa sababu baba yako tulivyoishi naye hana tofauti na wewe, unafuata mwenendo wa baba yako. Baba yako tulikuwa tukishauriana mambo mbalimbali, aidha ya vifo, ya maradhi na mambo mengi mengi tofauti, iwe usiku iwe mchana. Kwa hiyo nadhani wewe unafuata nyayo za baba yako. Yule mwenzio mwishauza, mshagawana, uchogawana, yeye kaondoka, mwache aondoke. Alikoenda anakujua mwenyewe, kwa sababu anaona ile pesa aliyoipata labda inaweza kumfanya akatajirika, kumbe hamna kitu. Kwa hiyo bwana, mimi ninachokuomba ndio hicho. Sasa uje ukae hapa na mke wako na mtoto, mkiwa unaendelea kufanya mipango ya lakini nje ya mji, kwa sababu kule unaweza ukapata kiwanja na ukajenga hata chumba kimoja.
Basi sawa, mimi nashukuru.
Ndio.
Nashukuru na nimekuelewa. Mpaka sasa hivi mawazo yako ni mazuri.
Sawa
Na ushauri wako mimi nasema naufuata.
sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nashukuru, tuko pamoja, nipo kwa ajili ya hilo, haina shida.
Baby, hivi umeshiba?
Nimeshiba mpenzi wangu.
Ah, kama bado nikuagizie maana pesa ipo.
Jamani, yaani chakula chote hiki nilichokula kabisa alafu niongeze. Mimi nimeshiba kwa tumbo gani?
Ah, we sema. Sababu sije ukaona aibu bure. Ah, maana yake unajua leo tuna show ndefu sana. Kazi ipo ujue leo.
Yaani wewe nao una ukwiru wewe.
Ah, nakuuliza hilo sana.
Basi baby kalipie chumba.
Nikaribia. Ulipokuwa fasta hivyo.
Pendo, mimi nafikiri mimi na wewe tushamalizana. Nishakupa pesa yako na mimi nishachukua mkwanja wangu. Si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Kuna la ziada?
Amna.
Hamna. Umeridhika?
Ndio nimelizika.
Au si? Deal imeenda fresh.
Yaani limeenda fresh.
Sawa, hakuna shida. Ila kuna kitu kimoja, tuachane na pembeni na issue hizi. Unajua mimi na wewe tumefanya kazi muda mrefu sana. Sawa eh? Unaonaje tukamaliza kona? Yaani tuwe wapenzi, maisha yaendelee.
Tuwe wapenzi. Nisikilize. Mimi niko hapa kwa sababu ya kikazi tu, sio vinginevyo. Kama unataka masuala hayo, mimi siwezi, kwangu ni hapana. Tena hapana ya herufi kubwa. Unasikia?
Okay, sawa. Tunaamua kukaza. Fresh yani.
Fresh.
Mm. Yeah. Whoa. Yeah. Mm, yeah. Smelelewa. Ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza, ningejua ningekituliza. Kihelehele changu kimeniponza, ningejua hata ningetuliza. Nilijua nitaishi maisha mazuri sana, ona sasa yalonikuta haya.
Najuta kweli, majuto ni mjukuu. Najuta kweli, majuto ni mjukuu. Aiwe.
Odi. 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 Safi.
Karibu sana.
Asante.
Ah. Sasa ngoja nichukue kiti kidogo tukakae hapo ili tuzungumze vizuri.
Hapo. Ndugu yangu vipi?
Bwana poa.
Hivi tuwe nao nimemkuta kweli hapa?
Na huyu jamaa shamba.
Kama sasa kama lini hapa?
Na siku kama 5 hivi. Ina maana haujui kwamba kuwa amehama na wakati wewe ni ndugu yako?
Tuwe nao mimi sio ndugu yangu kabisa. Tena sio jamaa yangu kabisa. Tuwe nao mimi ni rafiki yangu tu. Hatuna udugu wote mimi na Tulenao.
Sio ndugu yako? Kivipi sasa na wakati ulikuja naye hapa nyumbani kwangu?
Nimekuja naye Tulenao ni mwizi, ni tapeli. Yule jamaa ni tapeli. Ile nyumba tuliouza pale nyumbani, zile hela zote amezichukua, amenidhulumu, ameniibia, na hapa nilipo nina arabi yake.
Kwani wewe na Tula naye urafiki wenu ulikuwa kwaje kwa mfano?
Tulenao mimi sio ndugu yangu. Tulikutana pale kwa maajabu muuza miogo. Dadangu sasa hizi. Dadangu sikiliza. Nina shida sana, nikopeshe miogo 7 tu dadangu.
Yaani siwezi kukukopesha. Mwaka siwezi kukukopesha. Kwa sababu juzi umechukua miogo 5. Jana miogo 3. Hujanilipa. Umefanya kazi pale kwa jirani, nyumba hile pale, hujaja kunilipa. Leo unasema nikukopeshe miogo 7. Siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Dada, najua mimi unanidai madeni 3. Na ile hapa leo litakuwa la nne, ila kwa sababu pale ile hela bado sijapewa na jamaa akasema jioni ananipa. Mimi jioni nikipata tu simu ya kwanza kuja kukupa hela yako wewe ambayo unanidai, naomba miogo 7 dadangu niazime.
Haiwezekani, si kukopeshi, haiwezekani kabisa sikukopeshi.
Dada, mpe tu nitalipa.
Sawa, nashukuru. Nashukuru kaka kwa wema wako.
Asante.
Sema nini ndugu? Bwana ni kwamba mimi bwana shughuli zangu ni za biashara. Sawa eh? Kwa hiyo ni kwamba mimi lengo langu na madhumuni kutafuta eneo la biashara ili nifanye biashara. Sasa mimi ni mgeni katika eneo hili. Sasa sijui mwenzangu wewe ni mwenyeji hapa, unaweza ukanisaidia kuhusu hilo?
Mimi bwana ndugu yangu hapa mimi sio mgeni. Mimi hapa mzawa. Mimi mzawa eneo hili. Kwa sasa wewe uliosema wewe hapa kuhusu viwanja, mashamba, nyumba, feremu, hivyo vitu vyote vinapatikana kwa wakati sahihi.
Okay, yani kifupi wewe ni dalali.
Ah, mimi sio dalali. Ila mimi watu wangu wa karibu, maswaiba zangu wengi madalali. Hizo ndio issue zao kabisa.
Ah.
Na hivyo shanipiga pale chai na miogo. Ah, hamna tatizo. Ah, ndugu yangu limepita.
Ah.
Twenzetu.
Sawa.
Oh.
Wewe ndugu yangu. Bwana, zile frame zile za pale zile mimi nimezipenda. Ziko fresh, yani ndio ninavyozitaka ziwe vile vile. Sasa ziko vizuri na ndo vile vile ninavyotaka ndo vile vile yani. Ehe. Sasa ninachokiona mimi kitu kimoja cha kufanya. Uwezekano wa kwenda kufanya biashara huku alafu niende nyumbani jioni, kesho asubuhi nirudi, naona kama mzunguko wake utakuwa mkubwa afu gharama itakuwa kubwa. Sasa mimi ninachokiona ni vyema nikapata huku huku chumba ama nyumba nikaishi kabisa, ili iwe karibu na ofisi yangu kuliko ile ninaenda rudi nenda rudi, naona kama itakuwa itaniwia ngumu mimi.
Ndugu yangu, wazo lako sio baya sana, wazo lako zuri. Sema sasa kuhusu nyumba nisikuongopee. Nyumba zozilo mpaka tuone madalali. Ila kuhusu chumba kuna mshikaji wangu anakaa hapo kati.
Okay.
Yaani huyo chumba anacho.
Anacho chumba kipo fresh.
Yaani kama vipi twende sasa ukamwangalia.
Ngoja nikuchukulie kiti hapa kidogo.
Haina haja ya kiti. Sema ni matata. Mimi shida yangu kubwa nataka chumba tu.
Mwaka, kuhusu swala la chumba hilo ndo wasiwasi. Umekuja muda mwafaka kabisa.
Ndio.
Lakini chumba sio hapa kwangu hapa. Kiko kule bondeni. Kama utaridhia, sawa.
Basi poa, ngoja kwa tuende tukakione.
Ndio.
Alafu nikilizia tutafanya mipango.
Ndugu yangu. Kwanza pole sana. Ndugu yangu. Yule jamaa kahama. Alidai kuwa wazazi wake wanaumwa. Kwa hiyo kaenda kuwauguza kule kijijini.
Sasa kile chumba siwezi nikakipata mimi. Maana kodi yake haijaisha, si ndio?
Ndugu yangu, kile chumba tayari kishachukuliwa. Kina mtu.
Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Smelewai. Ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza, ningejua ningekituliza. Kihelehele changu kimeniponza, ningejua hata ningetuliza. Nilijua nitaishi maisha mazuri sana, ona sasa yalonikuta haya, najuta kweli, majuto ni mjukuu
Bwana kama kawa.
Mambo vipi? Safi shwari.
Poa, Mungu ajali. Sema nini sasa? Sema mwanangu nina ubao kishenzi hapa njaa yani.
Ah, una nenge ile ile.
Nenge.
Sawa, sasa kwa hiyo unasemaje?
Niwezeshe ndugu yako. Wewe takataka chinja hii.
Okay, poa. Fresh, ngoja basi tugawane ustaarabu hapa, maisha yaende.
Poa, Mungu akubariki sana ndugu.
Au sio? Basi poa, tazidi kuonana.
Poa. Fresh ndugu yangu.
Poa poa.
Poa.
niloyategemea, kumbe sio yalivyokuwa. Mimi mwanamkiwa, ona sasa nateketea, nimepoteza.
Kwa naomba fedha unisaidie hapo kama unayo. Yaani hali ya leo ndio bora hata ile juzi.
Eh?
Leo hali yangu mbaya zaidi ndugu yangu.
Ah! Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nina cha kukushauri ndugu yangu.
Ndio.
Sawa? Hebu tukae kwanza hapa nikushauri vizuri unielewe. Ndugu yangu, mimi cha kukushauri ni kwamba hili swala la wewe kuombaomba kila wakati pesa, kila wakati naomba hela na njaa, kila wakati bwana naomba nisaidie bwana tule nao, au umeenda kwa fulani. Nikwambie kitu, haya maisha sio maisha, maisha magumu.
Ndio.
Sawa eh? Kinachotakiwa wewe ni kwamba ujiongeze. Kujiongeza kwake ni kwamba wewe muna nyumba pale, uza.
Sasa Ile nyumba mimi ya familia. Nyumba ile ya marehemu baba yetu. Pale tuko wawili tu, mimi na kakaangu Kacha. Sasa hivi niuze nyumba ile mimi. Ile nyumba ya ulisi. Mimi kakaangu nitamwambiaje kuhusu ile nyumba?
Kwanza utambue kwamba wewe pia una share yako pale. Sawa? Wewe ni moja ya familia, maana yake wewe una share. Mkishauza ile nyumba kutakuwa na mgao. Wewe lazima utapewa cha kwako. Huyo kakako sio kama kuna dadako au atapewa cha kwao. Sasa kile cha kwako kile ndicho unachokifanyia wewe msingi.
Nimepoteza pesa, asa ona mimi sina hadhi. Oh, ujinga wangu. Oh, ujinga wangu. Oh, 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 oh. Ujinga wangu. Hey, amzee, ujinga wangu. Yeah. Whoa. Yeah. Yeah.
Da, Bwana Faza, mimi nashukuru.
Ndio.
Nashukuru sana, lakini niseme kwamba mimi kule nakwenda, lakini wewe usitupe jongoo na mti wake.
Sawa.
Unajua hata kule wakiona natembelewa na ndugu wanasema hata huyu alikotoka ana ndugu. Lakini nikiwa kule nipo mwisho, huyu vipi?
Sawa.
Kwa hiyo bwana, mimi nikutakie kila la heri, lakini usiache kunitembelea angalau siku moja moja ukija na mimi nafarijika ujue.
Mimi bwana siwezi kusema natupa mti na jongoo.
Sawa sawa.
Mimi kule nitafika.
Ndio.
Kule ni nyumbani. Kama wewe ilivyokuwa nyumbani huko.
Ni kweli.
Na wewe sio kufika kule kwa sababu ni nje ya mji ukasema ah bwana tena huko mjini ni mbali. Hapana. Ukijisikia kufika unafika, huku ni kwako.
Basi shukrani sana.
Nawatakia safari njema.
Asante sana. Nashukuru.
Bye.
Bye bye.
Hii sasa wewe yaani umefeli.
Wewe una roho.
Mwacha ule umefeli. Yaani umefeli mazima. Yaani
Hatari.
Bibie.
Jamani. Sasa wewe umeniambia tukutane ba. Ba nimeenda sijakukuta, kumbe nakukuta hapa. Sasa ina maana gani kuniambia kwamba tukutane ba?
Okay, sawa. Mimi nilikwambia tukutane baa naishi na wewe, lakini nimegundua kwamba leo ni siku ya mpira na mimi na mpira dam dam. Bora nikose vyote kuliko kuangalia mechi. Sasa hapo mimi na vizia tu muda huu, muda mchache tu nataka tuingie hapo mimi na mwanangu hapa twende tukacheki ball hapo. Sawa. Sasa ndio maana ninapiga piga stori za hapa na pale hivyo. Ila sasa kwa kutokana umekuja, haina shida, kijaribika kitu tunaweza tukaongea hapa, baada ya muda mimi nikaenda kuangalia ball hapa, maisha yakaendelea, wewe ukaendelea na hamsini zako. Mwamba.
Ni kweli shemeji.
Sasa sikiliza bwana Dula. Mimi ninachokiona, naomba samani kidogo unipishe na huyu bibia niongee naye machache tu.
Ongea naye vizuri.
Mimi nikukute huko kwenye banda la mpira, au sio?
Hamna shida.
Fresh yani kuhusu kukulipia nini fresh. Hiyo kiingilio wewe ingia hapo, angalia hapo afu mimi fresh. Maisha mengine yataendelea. Wewe endelea kunisubiri ndani.
Sawa.
Bibi, karibu hapa.
Kaa hapa shemeji.
Na haya niambie bibi.
Poa.
Sawa, sasa mimi nimekuita na maana moja. Nahitaji tufanye kazi mimi na wewe. Kuna dili moja nataka nikupe, naamini utaliweza. Hilo dili gumu, lakini kwa upande wako naamini utaliweza.
Dili gani?
Okay, sawa. Ni kwamba usiku wa leo hii nahitaji tuende sehemu tukatulie lodge. Mimi na wewe chumbani tunafanya hiyo kazi mwanzo mwisho, inaweza ikatuchukua mpaka asubuhi. Ila kwa sababu mimi lijali, kiukweli siwezi kukuacha salama. Lazima nitafanya mapenzi na wewe. Huo ni ukweli. Kazi yenyewe ni hiyo. Kwa hiyo kama uko tayari, fresh, maisha mengine yaendelee. Dili nono mama hilo.
Mshenzi nini?
Hii ndio kazi ulioniitia?
Bonge la dili.
Kazi ya kijinga jinga hii. Nisikilize kwa makini. Mimi sifanyagi kazi za kishenzi shenzi kama hivi. Unanisikia? Kama umeshindwa kufanya kazi na mimi, mtafute mtu mwingine wa kufanya naye kazi.
Kazi iendelee.
Tulia hivyo hivyo. Tulia. Tulia hivyo hivyo kwa usalama wako.
Nakosa nini mimi?
Ukijui, si ndio?
Usiniache. Nifungueni. Niachie, niachie.
Mpenzi wako tumemteka. Tunaye hapa.
Mbele mpenzi wangu nimetekwa.
Usiulize kwa nini. Tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 3. Mpaka kesho kutwa hiyo pesa iwe imepatikana. La sivyo, mpenzi wako ni halali yetu.
Kwa hiyo ndo unajifanya playboy, si ndio? Unajua sana mapenzi, si ndio?
Niacheni basi, niacheni.
Dogo. Dogo. Acha kuingia kwenye anga za watu. Acha kuingia kwenye anga za watu.
Ndio vipi? Inakuwaje? Mbona sauti yako iko tofauti na nilivyokuzoea? Eh? Okay. Sawa, mimi naelekea hapo kwa Udani. Utanikuta? Sawa, nitakusubiri. Mimi niko hapo. Utanikuta ndio. Ah, poa.
Blaza vipi?
Poa. Karibu.
Asante, nashukuru. Sema sasa blaza. Si unajua ninavyozama hivi nazidi kutipia. Mimi shida yangu nataka pa kulala tu, maana yake jana nimelala kwa stand nimeng'atwa sana na mbu. Kwa nimeona ile hali zakana sije nikapata malaria bure. Kwa hiyo nachoomba unihifadhi kama mdogo wako vile, kama kufahamiana sana ili niweze kuona tu na mimi ndugu yako.
Kwa nini usingeenda kwa yule mzee chako ni chako yule?
Yule mzee chako ni chako, mzee mmoja muungwana sana. Ila sasa sio kwa upande wangu mimi. Yule na makaka yangu yule kacha ndo anaiva sana yule mzee, lakini mimi na yule mzee tuko tofauti kabisa. Hatu hivi kabisa mimi na yule mzee.
Sasa iko hivi. Mimi nitakuhifadhi kwa siku hizi chache. Ndani ya mwezi mmoja. Unajua mimi hapa nilipo nipo likizo na shughuli zangu. Kwa hiyo yani tuseme utakaa ndani ya mwezi mmoja. Nje ya mwezi huo mwingine tafuta sehemu ya kukaa. Maana mimi nitaondoka hapa kwenda kazini. Sitakuwepo tena.
Basi nitashukuru.
Haya basi, karibu sana. Karibu.
Subiri kidogo. Vipi? Mbona naona kama hauko sawa?
Ndio, siko sawa.
Imekuwaje?
Na matatizo kidogo. Mpenzi wangu ametekwa.
Mpenzi wako ametekwa?
Nimepigiwa simu unahitaji milioni 3. Nimekuja hapo unisaidie. Nimekubali kufanya hiyo kazi yako ili uweze kunipatia milioni 3.
Okay. Sawa, sasa kitu kimoja. Mida ya saa ya jioni jioni nitakupigia simu. Tukutane kwenye loji. Tufanye hiyo kazi. Sawa?
Okay, sawa.
Unajua Waswahili wanasema heri ugali dagaa kwenye amani kuliko nyama choma vitani. Huku unaweza ukaona kwamba da, ukibadili mchunga matembele, kisamvu sijui majani ya maboga, lakini kuna amani kuliko kule ulikuwa mara moja moja unapata sijui vinyamanyama visamaki samaki, lakini kwa vurugu za mwaka unakuja kukuta jungu lenyewe kapiga teke.
Tule nao. Ni muda gani tutaanza hiyo kazi? Mbona nipe mrejesho?
Usiwe na wasiwasi. Kazi tumeshaianza. Wewe nenda nyumbani, jioni nitakupigia simu tuikamilishe kazi.
Tuikamilisheje? Hata kuianza ndo bado hata tujaianza. Mbona sikuelewi?
Unachotakiwa kufata maelekezo na si vinginevyo.
Eh. Ah, sawa mzee. Hiyo imeisha. Sawa. Poa. Mwacheni hiyo.
Wow. Uko sawa? Hujaumia?
Sawa, nimeumia kidogo tu kama unavyoona hapa. Hapa hivi na hapa hivi.
Oh Mungu Mungu.
Ila usio na shaka, usio na shaka, niko vizuri. Na nguvu za kutosha.
Kweli?
Sijali.
Hivi bodaboda yako hawajaichukua?
Yaani sijui wale watu ni wa aina gani. Yaani boda boda yangu, pesa zangu, simu yangu, hamna kitu chochote walichokichukua. Sijui walikuwa wanataka kitu gani kwangu jamani. Yaani
Okay, usijali, utakaa sawa. Ila pia tunabidi tuende hospitali hapa. Umeumia sana.
Wewe usijali, wewe usio na shaka na mimi. Mimi niko vizuri.
Nilichokifanya mimi ni kukulipia deni lako kwa wale waliomteka mpenzi wako. Mpenzi wako sasa hivi ametoka, yuko huru bwana Alex. Sasa basi, kinachotakiwa wewe ufanye ni kwamba umalizie kazi.
Kazi?
Naam.
Sawa. Nipe maelekezo ya hiyo kazi.
Good. Maelekezo yako kama ifuatavyo. Mambo ni yale yale. Sawa eh? Usiku wa leo tukutane mahara pale pale tulipokutana kipindi kile. Tu enjoy mimi na wewe, niburudike, raha mustarehe. Hapo utakuwa umemaliza kazi yako.
Fisi wewe.
Kwa hiyo wewe umenifanyia mimi mchezo, umteke mpenzi wangu Alex ili uweze kuniingilia kimwili. Kaa ukijua haitojirudia tena. Fisi wewe.
Mimi fisi.
Ayo, Pendo, umeniteka tena.
Vipi? Umekubali kumalizia kazi ama nipige simu moja tu wammalize mpenzi wako Alex? Alo. Mwachieni. Mwachieni. Hapo.
Hii dhambi uliyoitenda haitokuacha salama.
Sikiza nikwambie. Mwanaume anabaki kuwa mwanaume. Sawa? Usichokijua, hata siku moja kisigino hakiwezi kukaa mbele ya mguu.
Yeah. Whoa.
Hivi mpenzi wangu, mimi naona kama vile ama matatizo yote yanayonikuta mimi wewe yanakuumiza sana, kwa sababu unagharamia hela, yani unatoa hela yako kubwa kwa ajili yangu. Sasa mimi nilikuwa na ombi moja, mimi naomba kama ikiwezekana, yani mimi na wewe tuwe mbali kwanza, ili tuone kama mambo yetu yanaweza kaenda, yani ili wewe pesa zako tuone kama zinaweza zikaenda vizuri, nani uwekeze kwenye mambo yako ya msingi.
Usiseme hivyo mpenzi wangu. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakuhakikishia kila kitu kitakaa sawa. Yaani na imani kila kitu kitakaa sawa kabisa.
Sasa sikia nikwambie. Yaani mimi naona kama penzi letu ni kama wewe au mapenzi yetu ni kama wewe yanakurudisha nyuma kimaendeleo.
Ishia hapo hapo kwanza. Mimi sioni yani tabu kwa sababu yani kutumia hela yangu kwa sababu yako wewe. Kuanzia sasa na kuhakikishia hakuna changamoto yoyote ambayo itatokea.
Kweli kwamba haya majanga yote yaliyonikuta, hii changamoto zilizonikuta kwamba hazitokei tena.
Hazitokei. Kabisa. Ni mimi nakupenda sana.
Basi kama ndio hivyo, mimi mwenyewe nitafurahi sana.
Yeah. Whoa.
Dadangu, mimi nimekuelewa. Lakini kwa hivi sasa sina mpango wa kuwa na mpenzi. Maana mapenzi yamenifelisha, mapenzi yamenitesa. Sasa hivi mimi naangalia maisha yangu tu, sitaki tena mapenzi.
Sasa nimekuelewa. Lakini sinaweza nikaja kwako tukapiga hata story.
Kuja nyumbani kwangu kwa jambo lingine, njoo tu tuongee, lakini sio tena mapenzi.
Sawa, nitakuja.
Sawa.
Vipi mzee? Mbona unashangaa sana?
Goma nimelielewa lile. Yaani yale ndo mambo yangu yale. Toto linakwenda mkaka. Yaani mpaka nati ya kichwa inaanza kucheza cheza hivi.
Ah, mimi naelewa kwamba hizi ndo kodi zako. Alafu mimi mwenyewe nashangaa umetumia nguvu kubwa sana kwa Pendo.
Nikwambie kitu. Mimi haya ndo mambo yangu. Yaani nikiona hapa yani akili yangu yote inachanganyikiwa yani. Ila Pendo mimi kwanza sio type yangu. Sawa eh? Ila mimi nilitaka nimuoneshe Pendo kwamba mimi ndo kila kitu. Pendo mimi ndo bosi wake. Pendo mimi ndo master plan wake. Anaishi mjini hapa kwa ajili yangu mimi. Sasa alikuwa anajifanyia mgumu. Yule nilitaka tu ni enjoy enjoy mambo ya hapa na pale, sawa eh? Lakini mwisho wa siku alipokuwa anajifanya mgumu mgumu, nikaona okay, ngoja nimuoneshe kwamba mimi ni mwanamume. Mimi ndio hiki kichwa hiki kina akili kuliko yeye. Sawa eh? Mwanaume ndio kichwa. Sasa ndio maana nikamfanyia vile. Lakini sio kwamba eti nilikuwa nimempenda kivile. Wala.
Sasa vipi?
Fresh mwanangu, nifanyie kazi.
Au si?
Fresh.
Nipe dakika 0.
Nakuamini mwanangu.
Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Simeelewa. Ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza, ningejua ningekituliza.
Kwa sasa kaka. Fresh basi nitakucheki mida.
Eh bwana fresh yani haina shida.
Poa poa poa.
Poa poa.
Kihelehele changu kimeniponza, ningejua hata ningetuliza. Nilijua nitaishi maisha mazuri sana. Ona
Vipi ndugu zangu? Kazi imeendaje huko?
Ah, kazi imeenda vizuri ndugu yangu. Si unanijua mimi shoga yako nilivyo, sina shumbovu. Kashaingia kwenye mtumbi wa vibwengo.
Nakuaminia sana. Ehe, vipi Lecho? Kazi imeendaje huko kwako?
Mimi mambo yangu magumu ndugu yangu. Maana yule mtu inaonekana kaumizwa. Kwa hiyo bado anakumbuka yale matukio alomkuta. Kwa hiyo mimi kazi yangu imekuwa ngumu sana.
Okay, sawa, usijali. Tutatumia plani B.
Haya bwana, sawa.
ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza, ningejua ningekituliza. Kihelehele changu kimeniponza, ningejua hata ningetuliza. Nilijua nitaishi maisha mazuri sana. Ona sasa yalonikuta haya, najuta kweli, majuto ni
Jamani Mwaka, nilikuwa nakuja kwako.
Sasa mimi nipo kazini kwa sasa.
Ni kweli ninapo kazini, lakini nipo tayari kukulipa mshahara mara mbili, ili mradi nipate muda wa kuongea na wewe.
Unasema?
Ndio hivyo.
Sawa, hilo limepita. Mara mbili kwa mshahara huu, hilo limepita. Twende hapa tukaongee.
Sawa, nashukuru. Mwaka, mimi nimekuja kwako, nataka nikusaidie.
Unisaidie? Unisaidie nini?
Mimi nataka nikusaidie kulipa kisasi.
Kisasi? Mbona mimi sina kisasi na mtu?
Sikiliza nikwambie. Mimi najua kila kitu kuhusu maisha yako. Wewe umeshawishiwa kuuza nyumba ya familia, kisha ukatapeliwa na mwanamke, na ndo chanzo cha wewe kuishi maisha mabovu. Sasa mimi nataka nikusaidie tumkamate huyo alokuibia pesa zako.
Yuko wapi yule binti kwa sasa? Na kwa nini wewe unataka kunisaidia mimi?
Yule binti yupo mji huu huu kwa sasa, na yule binti ni mdogo wangu. Kisha yule binti sio mhusika mkuu. Mhusika mkuu ni Tulenao. Tulenao alipofanikiwa alimdhulumu Pendo, na ndio maana Pendo anataka akusaidie wewe ili umkamate Tulenao.
Kwa hiyo Pendo amekutuma wewe Uje kwangu ina maana baada ya kuwa akadhulumiwa? Asingedhulumiwa, asingekuja kwangu, si ndio?
Hapana. Pendo kwa sasa ameokoka. Na ndio maana amekuja kwako kama sehemu ya kutubia dhambi zake.
Huyo Tulenao kwa sasa yuko wapi?
Usijali, kuwa mpole, kazi itakwisha.
Mimi najua nyie ndio mliyehusika kumteka mpenzi wangu Alex. Pia mimi najua nyie hamhusiki kwa kitu chochote. Bali Tulenao aliwashawishi nyinyi ili apate anachokitaka kwangu. Sasa nisikilizeni kwa makini. Mimi na kazi yangu, na mkienda kinyume na mimi mtawapoteza wapendwa wenu. Nisikilizeni. Mkienda kinyume na mimi ninavyotaka, mtawapoteza wapendwa wenu.
Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Smelelewa. Ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza, ningejua ningekituliza. Kihelehele changu kimeniponza, ningejua hata ningetuliza. Nilijua nitaishi maisha mazuri sana, ona sasa yalonikuta haya. Najuta kweli, majuto ni mjukuu. Najuta kweli, majuto ni mjukuu. Ai wewe kaka unipokee.
Yapo tu kabisa, nimechoka. Kwani hapa hamna hata huduma ya request jamani, nimechoka.
Ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza.
Mfungueni hicho kitambaa.
Likeke.
Tulenao. Dhambi uliyoitenda nilikwambia itakutafuna.
Halo. Mwachieni. Mwachieni. Hapo.
Hii dhambi uliyoitenda haitokuacha salama. Utajipaka ama upakwe?
Naomba nisamee.
Mvueni shati.
Likeke, nisaidie Likeke.
Chukua mafuta hayo.
Pokea mafuta hayo.
Usinifanyie hivyo Pendo. Eh? Naomba nisamee.
Nisikilize kwa makini. Mimi kwangu nimekusamehe, lakini utamalizana na yeye.
Mwaka.
Sisi sio milima.
Tutakutana. Na leo hii kwa hiyo tunafanyaje? Tumekutana. Tena vijana walivyokuadhibu, walivyokupiga, nimefurahi sana.
Naomba nisamehe Mwaka.
Lakini tunao haijaishia hapo. Lazima ukahukumiwe kwa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu zangu, mimi nishawaelewa. Anakokaa Kacha ni mbali, ni nje ya mji, na muda huu sasa hivi hautoshi. Ninachowaomba kesho muwahi ili niwapeleke mpaka Kacha anapokaa.
Mzee wangu, kwanza tunakushukuru sana kwa kutupokea na kutusikiliza. Ila sisi sio wakaaji sana. Ngoja kidogo twende, kesho tutakuja asubuhi twende kule kwa ndugu yetu.
Basi sawa.
Tunashukuru sana mzee wangu.
Nimepoteza pesa, hasa ona mimi sina hadhi. Oh, ujinga wangu. Oh, ujinga wangu. Oh, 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 oh. Ujinga wangu. Hey, amzee. Ujinga wangu. Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza, ningejua ningekituliza. Kihelehele changu kimeniponza, ningejua hata ningetuliza. Nilijua nitaishi maisha mazuri sana, ona sasa yalonikuta haya. Najuta kweli, majuto ni mjukuu. Najuta kweli, majuto ni mjukuu. Ai wewe kaka, unipokee mdogo wako, usinitenge, nipokee mdogo wako. Mambo si mambo, nipokee mdogo wako. Nimeavaba, nipokee mdogo wako. Niloyategemea kumbe sio yalivyokuwa. Mimi mwanamkiwa, ona sasa nateketea. Nimepoteza wazazi, nimepoteza kazi, nimepoteza pesa, hasa ona mimi sina hadhi. Oh, ujinga wangu. Oh, ujinga wangu. Oh, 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 oh. Ujinga wangu. Hey, amzee. Ujinga wangu.
Bwana Kacha. Bwana, sisi tumekuja.
Ndio.
Pamoja na ndugu yako Mwaka.
Sawa.
Bwana, lilotuleta ni kutokana na majambo yenu ambayo yametokea hapo nyuma. Huyu bwana amekaa huko ameona sivyo, lakini amekuja kwangu kwamba bwana, mimi bwana nimekosa, naomba wewe unafahamiana yule bwana jinsi alipo huko alipohamia. Mimi bwana nimemleta huyu bwana, lakini lengo ya kuja hapa ni huyu bwana kuja kukuomba msamaha kwa yale ambayo yametokea huko nyuma. Ndio hiyo bwana.
Bwana sawa, kwa sababu umekuja na baba mdogo hapa, mimi sina cha kuzungumza. Wewe ni wangu, ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kukutupa. Karibu sana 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 tena sana. Sema tu jitahidi uwe na heshima na shemeji yako.
Huyu mimi ni ndugu yangu. Tafanya nitakavyofanya, lakini huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo bado nitakuwa naye na tutaendelea kuishi pamoja.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa sababu undugu haununuliwi dukani. Na damu ni nzito kuliko maji.
Na ni kweli. Sawa sawa.
Badala ya kuja kunielezea leo sana nikaona si vema. Ni jambo zuri sana tuongozane tuweze kufika kwa Bwana Kacha, na mimi ndio nakufahamu.
Ndio.
Tuongozane na Bwana Matata hapa.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, mimi nashukuru sana kwa kumsamehe ndugu yako. Mimi naombea Mungu aweze kuwasimamia, kuwapa ushirikiano, upendo, amani na furaha. Muendelee kuishi kwa amani kabisa. Na kama alivyozungumza, kama kuna kieneo basi mkatie aendelee kuweka kibanda chake, endelee na maisha.
Basi sawa, wala hakuna shida.
Ndio.
Hiyo imeisha, tuko pamoja.
Basi mimi nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana.
Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Smelewai. Ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza, ningejua ningekituliza kihelehele changu kimeniponza, ningejua hata ningetuliza. Nilijua nitaishi maisha mazuri sana, ona sasa yalonikuta haya, najuta kweli, majuto ni mjukuu.